Watu wengi wanamiliki biashara zao bila kuzisajili, na changamoto kubwa sana iliyopo, unaweza ukawa tajiri kwa siku moja na unaweza ukafilisika ndani ya dakika moja. Kwa sababu unavyosema hivyo, unaweza ukakuta mtu anazalisha biashara ya mtu fulani Kariakoo, kumbe yule mfanyabiashara ni mkubwa na amesajili BRELA, anaweza akakupeleka mahakamani na akashtaki ukamlipa fidia. Kwa hiyo nikasema unaweza ukaamka siku moja ukawa ni tajiri mkubwa na ndani ya dakika moja ukawa maskini, kwa sababu leo anaweza akasema kutokana na bidhaa yako kuiga bidhaa yangu nimepoteza milioni 100. Ukiangalia mtaji wako milioni 20, si umeamka tajiri, umelala maskini. Mtu anapoleta ile maki yetu kwetu ikiwa na jina peke yake na logo, vyote viwili tunavifanyia at once, kwa sababu huwezi kusema hii ana logo jingine lakini jina limoja. Tunachojaribu kukitengeneza pale ni kupunguza kuwachanganya watumiaji wa huduma zako au bidhaa zako. Kwa kila utakachokileta tutaangalia kote. Je, hii logo iko sehemu yoyote au hili jina liko sehemu yoyote? Tunaweza tukakataa ile nembo yako ya biashara kutokana na logo, tunasema tumeikuta kwenye Uhuru FM. Au tukakataa logo ni nyingine lakini kuna ile neno Uhuru, tukasema tutakataa logo yako kwa sababu kuna neno Uhuru. Kwa hiyo tunafanya ile search kwenye vitu vyote. Wenzetu nembo ya biashara wanaichukulia kama moja ya nyenzo ya kitendea kazi cha uanzishaji wa biashara. Changamoto tunaipata Tanzania tu kwamba mtu ametafuta jengo, amelipa kodi, ameleta mzigo, ndio sasa anakumbuka natakiwa nipeleke logo. Lakini wenzetu walioendelea unakuta anaanzisha logo wakati hana hata jengo. Nahisi umenipata hapo.
Mhm.
Kwa unakuta anaanzisha logo kabla hata hajajua biashara itakuwa wapi itakaa.
Tuendelee.
Kwa kikubwa zaidi, ili useme mfanyabiashara aliyekomaa, ndio maana tunasema lazima uanze na logo kabla. Kwa ni brand yako inayoitangaza biashara yako sokoni.